Kupitia halmashauri mimi nasema ni mama yani.
Jamani, makofi mengi kwa kijana wetu toka Iringa.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, Tamimu Kambona, amesema mikopo hiyo inayotolewa na halmashauri hiyo iwe ni tija na isiwaumize wanufaika. Ameeleza hayo katika hafla ya kukabidhi mfano wa hundi ya shilingi milioni 452,500,000 kwa vikundi 26 vya wanawake, vijana, watu wenye ulemavu katika halmashauri hiyo.
Tunapokopesha mikopo hii iwe ina tija, isiende kuwakomoa wale tunaowakopesha. Wakopeshwe wakafanye kazi ambazo wamezikusudia, lakini wao pia wabadilike kimaisha, watoke kwenye hatua ile ambayo wanayo kwenda kwenye hatua nyingine. Na nilisema hili kule nyuma, tulishawahi kukopeshaga magari afisa maendeleo ya jamii, utakuwa unakumbuka. Kipo kikundi kimoja kule Makongorosi tulikopesha cha walemavu, tuliwakopesha basi, lakini kilishindwa kurejesha na basi ile ilikufa na walishindwa hata kuitengeneza. Nikawaambia kuanzia sasa vikundi vinavyohitaji kukopeshwa magari wasikopeshwe magari ya mtumba. Kama kikundi kinahitaji kukopeshwa gari, kikakopeshwe gari ambalo ni jipya. Sasa watu ni ishu ya uelewa tu. Mwingine anaweza akaiona leo Costa hapa kwa sababu ndio imetoka kununuliwa Dar es Salaam, imekuja hapa na ina namba mpya, anasema gari hii ni mpya, kumbe gari ile ni used. Kwa hiyo magari yako yanakuja hapa ni yameshatumika huko Ulaya, alafu tunaletewa ambayo ndio mengi sasa, na kuna magari ambayo ni mapya kabisa. Kwa hiyo utaona kile kikundi cha takataka tulisimama tukasema kikundi hiki kikopeshwe gari, kinataka gari, kipewe gari ambalo ni jipya, ambalo lilikuwa na thamani gani? Kwa hiyo wakapewa gari jipya lenye thamani ya milioni 115 na limefika na wanaendelea kufanyia kazi. Tuna imani gari lile watalitumia hata zaidi ya mwaka mmoja bila kuhangaika na matengenezo yoyote, na ndio kitu tunachokitaka.
Nao baadhi ya wanufaika ambao wamenufaika na mikopo hiyo zaidi ya mara moja kutoka kikundi cha Super Cargo cha wilaya ya Chunya wakaeleza faida ya mikopo hiyo.
Kikundi hiki kimeninufaisha mambo mengi sana, kuendesha familia. Pili, nilikuwa sijahamia kwenye mji wangu, nikamalizia nikahamia. Kwa hiyo katika vikundi hivi manufaa ni mengi tu.
Nimenufaika wakati nimechukua guta. Kwanza nilikuwa sina uwanja kwa sababu nilikuwa natamani sana niwe na mradi wa kuingiza chochote kila siku. Lakini namshukuru Mungu, naweza hata nikawaambia eneo makaburi ya watoto kwa chini kule niliunua uwanja milioni 2. Ndani ya hilo guta nimejenga nyumba ya thamani ya shilingi milioni 12,500,000, ina vyumba 6 pamoja na sebule. Kwa hela zangu za kucheza mchango, hamna maajabu ya uchawi. Mtu anachezesha mchango, dada kwa Omari Hoteli anauza maji. Napeleka marejesho kwa hiyo 30,000, pale nilikuwa napeleka 50,000 kila siku mpaka nimejenga hiyo nyumba. Sasa hizi nataka kupigilia bati. Kwa fursa hii ninayoipata ili guta lingine, nategemea Mwenyezi Mungu akinijalia afya njema mpaka mwezi wa 5 niwe nimehamia nyumba yangu. Kwa hakuna miujiza yoyote wala uchawi. Kupitia halmashauri mimi nasema ni mama yani.
Jamani, makofi mengi kwa kijana wetu toka Iringa. Ameshindwa kujizuia kwa historia ya maisha aliyotoka nayo mpaka aliyoyakuta Chunya. Na hii ni kongole kwako afisa maendeleo ya jamii.
Kwa hiyo nilipopata fursa ya guta, kwa hiyo nikawa nimepanua wigo wa kuwafikia wateja wangu kwa muda. Baada ya hapo nilivyopata guta, nikawa nafanya kazi napata mara tatu yake ya kile kipato. Kwa hiyo nikawa narejesha rejesho hata la siku 4 mbeleni. Hata huyo aliyekuwa anazipokea fedha alikuwa ni shahidi. Kwa hiyo nikawa narejesha rejesho siku 4 mbeleni. Bado kipato kikawa kinabaki mfukoni. Kwa hiyo kile kipato kimenisaidia. Faida mojawapo kuendesha familia. Pili, nimeshanunua na uwanja tayari na nimemwaga mawe, bado sijaanza kujenga.
Kutoka mkoani Mbeya, Jacqueline Mwangama, Clouds Habari.